Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Haya, sikia leo nalipenda kuitisha wa journalist. Sababu gani? Sababu inakuwa siku yenye tunaingia kempo kwa kugisi ya kutayarisha mechi ya nani ya Lipuli. Na ile nikaona kama inaweza kuwa occasion sijui Mswahili. Occasion inaweza kuwa tambwe. Inaweza kuwa wakati wa mie kuelezea wa journalist, sababu wengi wananipigia masimu kila mara. Coach, namna gani wachezaji wako kila mechi wanajitandaa, hali ngumu, namna gani iko hivi iko hivi. Sie tunaingia ku Yanga, timu yetu ya Yanga inaingia kipindi ya kutumika namna ingine, na ile kipindi ya kutumika namna ingine ndio ile nalipenda kuwakutanisha kwa kuelezea namna gani tunatafuta anza kutumika sasa. Hii tunatafuta ufanya na method ya kazi tunaofanya, nadhani iko method yenye inaweza kuleta vitu mingi kwa wachezaji. Unajua kila mara wananiuliza coach, wewe uko baba, uko rafiki, uko nini? Kweli kwa kuwa baba, kwa kuwa rafiki, inafaa kutumia kazi namna ingine, sio tu mpia mpia mpia, wa mwende nyumbani, mrudie nyumbani, basi kesho mazoezi saa fulani. No, tunatafuta kuingia mu namna ya kutumika kazi, na ile namna ile nadhani haiko tu namna ya kusema mchezaji wa Yanga anacheza Yanga akamaliza kutoka Yanga anaenda saa ingine hawezi tena kufanya chochote, mnakuwa namkuta huko saa ingine ajue hata namna gani ya kufanya biashara, ajue hata namna gani anaweza kufanya kazi, sababu alikuwa mchezaji wa Yanga na maisha yake inakuwa inaharibika, hana chochote. Ni sasa hii kazi namna tunatafuta kutumika ni namna kujenga mchezaji, kujenga sio tu mchezaji, meme nyie wa journalist, meme nyie wa journalist, namna gani unaweza kujenga maisha yako bila kuwaza tu mie ni mpia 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 mpia. Mpia unaweza kamalizika na ufai chochote, haufai chochote. Ndio nilikuwa napenda kuambia nyie wa nani, msinipigie tena simu ya kusema coach, namna gani mko nafanya vizuri bila pesa. Messi tunafanya vizuri na kitu ingine yenye inampatia mchezaji nguvu kila mechi, sababu anajua sababu gani anapaswa kujitolea uwanjani, sababu gani mchezaji anapaswa kujua sema ewa mpia unaweza kamalizika kesho. Unasikia? Sasa baba, unapaswa kutayarisha watoto wako maisha yenye itakuwa siku moja we baba huko tena duniani, watoto watafanya je? Unasikia? Na njoo ile method ya kazi sitatumika mimi moja. Kuna mtu mwenye atakuwa anatumika na namna gani ya kusaidia wale wachezaji, kusaidia si viongozi, kutusaidia namna gani tunaweza kuwa na kutayarisha mtu mwenye ukisha toka njia unaweza kuwa na njia ingine ikufungulie, ikufungulike, njia ikufungulike kwa kuona kama mpia sio tu maisha. Leo unaweza umia me na nani yako kamalizika me, ila unaweza kitu inaweza kuwa mkichwa yako, oh, kocha alikuwa ananiambia iko hivi iko hivi iko hivi hivi, siwezi ya nani, inafaa nikumbuke ile mambo kocha aliniambia, inafaa nijitayarishe vile, sababu siwezi cheza tena, mimi napaswa kufanya hivi, mimi napaswa kufanya hivi. Na ile njoo tuko na mtu mwenye anaweza kutusaidia, anatafuta kuambia mjue namna gani ile mambo inaweza kuendelea. Mimi Kiswahili kwa nguvu, ndio maana siwezi, ndio maana sisemi vizuri. Kiswahili kwa nguvu bwana. Ndio ile ule mtu sasa yeye mwenyewe atatumika na namna gani ya kutusaidia Hata ye mwenyewe anaweza akawaambia vizuri, sababu mimi Kiswahili yangu iko kidogo kidogo. Haya.
Sasa anaongea nani wewe?
Naongea.
Hizo maiki vipi hapo? Anasikia?
Tubadilishe kichwa. Kiti.
Eh.
Angekaa hapo.
Safi.
Kama alivyoongea mwalimu, klabu yetu ya Yanga tangu tumeanza msimu wa ligi tumekuwa tukikaa hapa Neverland Hotel, na tukasema kwamba ni moja kati ya wafadhili wetu kwa sababu tumekuwa tukikaa hapa muda mrefu na wamekuwa na ushirikiano mkubwa sana na sisi. Kwa jioni ya leo tumekutana hapa, kesho tunategemea kuelekea Iringa ndani ya siku mbili hizi kwa ajili ya mchezo wetu wa siku ya Jumamosi. Lakini pamoja na kukutana hapa, tumeona tufanye mazungumzo kidogo. Mwalimu ameongelea sana hapa kwamba kuwaambia wachezaji na watu wengine wote wanaopenda mpira kwamba kuna maisha baada ya mpira. Inawezekana mtu akawa ni mchezaji, bahati mbaya akaumia katika mazingira ya kwanza anaanza kucheza mpira, lakini mwisho wa siku tuelewe kwamba kuna maisha baada ya mpira, lakini pia kujaribu kuwatia moyo watu kwamba kuumia sio mwisho wa maisha. Inawezekana mtu kwenye maisha yake talenti yake ni mpira, akajua kwamba maisha yake angeyatengeneza kupitia nini? Mpira. Lakini ikatokea bahati mbaya akaumia kiasi kwamba alivyoumia hataweza tena kucheza mpira. Na ndio maana mwalimu akasema kwamba mwisho wa siku kuna watu ambao wamesoma psychology, wamesoma kila kitu, kuweza kumpa mtu courage kwamba unacheza mpira mpaka hatua ambayo umri umefika kwamba unastaafu kucheza mpira. Baada ya mpira kuna maisha baada ya mpira ambayo lazima ujipange nayo. Lakini pia unacheza mpira, ndio umeanza kucheza mpira kwenye klabu kubwa kama Yanga, imetokea bahati mbaya umepata majeraha ambayo inakuwa mwisho wako kucheza mpira. Sasa isionekane kwamba mwisho wa kucheza mpira ndio mwisho wa maisha yako. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba kuna mtu ambaye ataongea zaidi, ambaye taaluma yake ndio hiyo, kuwapa watu courage, kuwapa watu moyo na pia kuwaelezea kwamba hatua moja huanzisha nyingine. Kwa hiyo nipende kusema kwamba wachezaji wawe na moyo kwamba wacheze mpira na mwisho wa siku wajue kwamba baada ya mpira kuna maisha, na pia wajiandae kwamba unapocheza mpira unatakiwa utengeneze maisha yako. Ujue kwamba baada ya mpira aidha unaweza ukawa kocha, unaweza ukawa mwandishi, unaweza ukawa mfanyabiashara, ukawa mkulima. Lakini ujue kwamba maisha ambayo wewe kama umecheza Yanga, ukifika mahali kwamba mwisho wako ambaye ucheza Yanga umefika, basi maisha yako mtaani yaonekane kwamba kweli huyu jamaa alicheza Yanga. Sio kwamba umecheza Yanga una maisha mazuri, unamaliza mpira wako unakuwa mtaani, basi maisha yako yanakuwa yameyumba. Muelewe kwamba wachezaji wetu wa Yanga tunawapenda, tunawathamini, lakini mjue kwamba unapocheza mpira ujipange kwamba leo sichezi mpira, maisha yangu yakoje? Uwe na heshima mtaani. Yule bwana ni alikuwa mchezaji wa Yanga bwana. Lakini utaongelewa hivyo kama maisha yako umeyatengeneza vizuri wakati unacheza mpira. Ni kweli kwamba ukicheza Tanzania hii Simba au Yanga unakuwa star. Ukiwa star majaribu ni mengi sana. Sasa elewa kwamba maisha yako ni mpira. Tengeneza maisha yako. Miaka yako kucheza mpira ukiwa na discipline nzuri mpaka miaka 35 mpaka 40 unaweza kucheza mpira. Tengeneza maisha yako ili unapoacha mpira maisha yako uweze kuyala vizuri. Ujana wanasemaga ni maji ya moto.
Ujana una changamoto nyingi. Majaribu ya ujana, wachezaji wangu wa Yanga wadogo, kina Faisal, kina nani, igeni maisha ya wakongwe ambao mpaka leo viwango vyao viko juu. Na unapoiga unachokipanda, jenga maisha yako sasa, ili unapostaafu kucheza mpira maisha yako mtaani yasitetereke.
Habari za sijui seme za usiku jamani. Kwanza nakushukuru mwalimu, nakushukuru sana, nakushukuru bosi Samuel, nakushukuru kiongozi na washukuru wachezaji wa Yanga na media zote ambazo umekuja kwa kusikiliza na kupata nafasi wa haya ambayo wameshakwisha kuyaongea. Kwa kifupi tu, naitwa Winifrida Shonde. Ni founder au ni mwanzilishi wa hii Winnie's Hints for Success, dondoo za kuwafanya watu wafanikiwe. Kwa hiyo hizi dondoo za kuwafanya watu wafanikiwe tulikuwa tumezianzisha tu sio kwa ajili ya wachezaji peke yake, lakini kwa ajili ya Watanzania na kwa ajili ya watu wengine, tukiamini kuna vitu ambavyo tunasahau sisi kama watu binafsi, tunasahau kuvitumia hivyo vitu tu kwa sababu kuna vitu tunavyovikosa. Sio kwamba uwezo hatuna, uwezo tunao, ila kuna vitu ambavyo tunavilack. Na nashukuru kwenye hii ya leo kwenye kuwakilisha wachezaji ambao ni Yanga, mmewakilisha wachezaji wote. Ninashukuru mwalimu ambaye amekuwa ni mfano, Mwalimu Zahera amekuwa, yes, ni mfano. Yani it's like yani umekuwa kwamba unafundisha vizuri, labda niseme umekuwa ni mtu ambaye unafundisha vizuri wachezaji wako mpaka watu wanakuwa wanakuuliza unafanyaje. Kwa hiyo baada ya kufuatilia vitu wanavyofanya, yes, kwa ni baada ya kufuatilia kujua kwamba Zahera anafanya nini, nikaona sio kwamba wengine hawafanyi vizuri, hapana, naomba nisikotiwe vibaya. Nikaona ni kwamba kama nitapata nafasi ya kama hii niliyoipata ambayo naishukuru, basi yeye awe ni mwalimu wa mfano kwa kuwafundisha wachezaji wake, ambao wachezaji hawa tukiwapa haya maneno leo, kupitia wao kuna wengi sana ambao watapata hizo hints. Kwa hiyo hizi hints nimezianzisha kwa ajili ya watu, sio kwa ajili tu labda ya mtu ambaye ni mjasiriamali, hapana, nimeanzisha kwa ajili ya makundi tofauti. Walemavu wafanyeje ili waendelee kusonga mbele, wasione ulemavu umeishia pale. Yatima wafanyaje ili waendelee kusonga mbele, wasione yatima ni mwisho wa maisha yao. Wachezaji wafanyeje? Sasa kwa vile leo tuko na wachezaji, nisipoteze muda, naomba ni concentrate kwenye wachezaji. Kwenye issue ya wachezaji, mimi kwanza nataka niwatie moyo. Niwatie moyo kwa mambo yafuatayo. Kwanza, kwa kazi mnayoifanya. Kazi mnayoifanya ni kazi ambayo umechaguliwa kuifanya, na kazi hiyo kama utaifanya kwa bidii, kwa kujitoa, the same kazi itakuwa ni kazi ambayo itakutoa kimaisha. Kuna mtu mwingine anaweza akawa labda ni mchezaji, lakini kuna vitu anavyovilack. Ana lack nini? Ana lack kitu ambacho kimoja wapo mnachokiita ni confidence. Ukawa ni mchezaji, una lack kitu kinaitwa confidence. Mwisho wa siku hautaweza kusucceed kwa sababu utakuwa unajua labda mimi nacheza mpira kwenye timu yangu, lakini fulani ndio mtu ambaye anaweza akawa anafunga magoli kila siku for instance. Lakini kumbe hata wewe mwenyewe ungetumia ile power ya kujiamini, ukasema kwamba mimi ni mchezaji, ndio tuko timu, tuko watu 11, lakini hata mimi na contribution yangu, kama hii kazi ya mpira ndio niliyoichagua, basi nitatumia nguvu yangu yote kwa kujiamini, kwa kuamini kwamba hakuna mwingine atakayefanya zaidi yangu, basi nitajituma kwenye ule mpira. At the end of the day utakapojituma, mwisho wa siku unajikuta umeshinda. Na sio kwamba umeshinda wewe, mechi imeshinda na wale wafuasi wako wameshinda. Kwa hiyo ni item ndogo sana ya confidence ya kujiamini kwamba hichi ninachoenda kukifanya ndicho ninachotakiwa kukifanya kwa nguvu zote, kwa bidii yangu yote, kwa kujiamini, bila kusema labda nategemea labda Hamadi au nategemea Abduli au namtegemea labda fulani ndio kwenye hii mechi ataenda kushinda. Lakini kwamba kila mmoja akiwa na confidence na akajiamini kwa kile anachokifanya, at the end of the day mtaenda kufanikiwa kila siku. Niwape mfano mmoja. Kama nadhani wengi kwa vile ni wachezaji, kwa hiyo mnafuatilia mpira. Unaweza ukashangaa kuna mechi labda ni mbili, unashangaa labda kuna mechi ambayo ni mechi ndogo, alafu kuna zile mechi kubwa. Mtu anakuambia kuna mechi kubwa, mechi yetu tunashindana na mechi kubwa. Unakuja kujiuliza ni kwa nini ile mechi ambayo ni ndogo ilikuwa inajulikana kwamba ni ndogo imeishinda ile mechi kubwa. Unabaki unajiuliza ilikuwaje mpaka yani ile mechi, sijui kama labda leo for instance, labda sema naomba nitumie mfano hiyo, sijui kama Yanga labda watatoka leo, sijui timu gani sijui watatoka leo. Alafu Inatokea mnashinda. Unajua ni kitu gani ambacho kinafanya muwe mmeshinda pale? Ni kwa sababu nyie hamkuangalia ukubwa wa ile mechi kwa jina. Mliangalia kwamba watu mnaoshindana nao ni idadi 11 kama idadi ambayo iko kwenu. Sio kwamba wale watu mnaoshindana nao kuna vitu wameongezewa, labda kuna material wameongezewa uwanjani ili wawashinde nyie. It's just a number of ile namba ya watu ambao mnacheza nao, the same number to your team. Kwa hiyo swala la ukubwa wa team, nadhani sijui niite ni imagination, tunakuwa tumeikubwisha. Hivi kukubwisha ni jina sahihi? Sijui tunakuwa tumeiweka juu au tunakuwa tumeiupgrade kwa namna gani? Kwa sababu idadi ya wachezaji 11 na timu mnaenda kushindana nao ni 11. Sasa ni kitu gani kinakufanya kwamba useme kwamba ile ni timu kubwa, sisi ni timu ndogo? Alafu unaweza ukashangaa kwenye experience za uchezaji, wale experience waliocheza wao, labda mchezaji mmoja kujoin team inawezekana labda ni 5 years, and kama mnaangalia swala la experience, inawezekana kwenye timu yako nyie karibia wote labda mna 10 years kwenye experience. Sasa ni kitu gani unachosema kwamba hii ni timu kubwa basi watashinda, alafu mimi timu ndogo nishinde? Unajua hapo mnachokuwa mnakilack, unalack kujiamini. Kwa hiyo kama kila mchezaji kwa nafasi yake aliyopewa na Mungu, amezaliwa kuwa mchezaji, ameamua kucheza, akajiamini, akaingia uwanjani, akacheza kwa kujituma, akajiamini kwamba mimi naenda kushinda, nashindana na fulani. At the end of the day mnashangaa mnashinda. Mnafanya kuwashangaza watu wakashangaa wakasema, ile ni timu ndogo lakini imeshinda timu kubwa. Kwa hiyo naomba niwatie moyo kwenye swala la kila mchezaji, na sio mchezaji tu, na watu wengine wote, kusimamia kujiamini kwa kile unachokifanya. Kile unachokifanya ndiyo kitu sahihi. Hakikisha kila unachokifanya ni kitu sahihi. Cha pili, inawezekana unacheza mpira kila siku, unacheza mpira, lakini kuna ile kufikiria kwamba mimi naonekanaje kwa watu wengine? Mimi naonekana nacheza timu labda ambayo hailipwi. Mimi naonekana labda nacheza timu ambayo labda haina kitu fulani, haina kitu fulani. Unachotakiwa kufanya sio tu kuhakikisha tu unacheza ule mpira kwa kuangalia watu wengine. Ukiangalia hizo external issues ukiwa unazifuatilia, at the end of the day nakuhakikishia hauwezi ukafaulu hata siku moja. Kwa cha kufanya ni kuangalia uhalisia wa kile unachokifanya. Je, ni sahihi? Kama ni sahihi, basi simamia kile unachokifanya bila kufuata kwamba yule wa nje anasema nini, bila kufuata kwamba huyu wa nje ananionaje, bila kufuata kujua kwamba huyu wa nje anafanya nini.
Mtazamaji wa Azam Sports, uko viwanjani hapa Dar es Salaam na kutazama mkutano wa wachezaji wa Yanga ambao wako hapa na lakini pia na viongozi, na kuna mjasiriamali Sheni ambaye yeye muda wote akizungumza kuhusu wachezaji baada ya mchezo, lakini kama tunafahamu kwamba katika ujao tunaenda kuibuka moja kwa moja katika uwanjani kutoka hapa matukio mengine ya tutakueleza hapo baadaye, lakini kwa sasa tunarejea katika meza zetu za burudani, hususan mshike mshike Ibrahim
Kwa unachotakiwa kufanya ni kusimamia kile unachokiamini kwa kipindi hicho, bila kujali kwamba wanakuona labda mwenzangu kwenye mpira, wewe kila siku ukiendaga kucheza mpira kwenye ile timu yako, anayeshinda ni fulani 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 fulani, anayeshinda ni fulani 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 fulani. Unajua ni kwa nini hutakiwa kusimamia kwamba lazima wewe uende ukafunge goli siku hiyo? Nataka niwape siri kwamba jitume kwa namna hiyo hiyo unayojituma, kwa sababu hata kama hutashinda siku hiyo, kuna watu wanaona ile power yako.
Dar es Salaam.
Yaani power ile unayoitumia, hata kama hujashinda, kuna watu wanaiona. Wanakwambia hivi, usisubiri mmoja akuone kwamba wewe ni mshindi. Hata kama hakusifii kwamba wewe ni mshindi, lakini ndani yako unajiona kabisa umejituma, ukajitoa, ukafanya na ukajiona mshindi ndani, ingawa result hazionyeshi kwamba wewe ni mshindi. Inatokea unashangaa sasa, jamani hawa wameshindwa, lakini kucheza wamecheza. Yule hajafunga goli pale, lakini aliyesababisha sio yeye. Ni kwa sababu umeonyesha kujituma kwako, ukaonyesha bila kujali external environment inakwambia nini. Kwa hiyo isifikie point, nataka kuwapa courage wachezaji wote, as long as uko kwenye ile timu, hata kama huwa anashindaga labda ni Winnie tu, naomba nitumie jina langu kwa sababu nikitumia jina lingine itakuwa shida. Inawezekana labda ni Winifrida tu ndo kila siku akiingia kwenye kucheza mchezo huu yeye ndo huwa anashinda. Basi kwa vile Winifrida leo hajacheza, basi leo timu inashindwa. Hapana. Wewe unatakiwa ubebe courage, wewe kama wewe individual, jiweke winner, kuwa winner inside. Na kwenye kujiweka winner inside, always positive mind ndio itakupeleka kwenye positive. Hata siku moja kama umetegemea kufeli, usitokee, usifikirie kama kuna siku utafaulu.
Kwanza nataka kusema namshukuru Mungu kupata nafasi hii kwa kukutana kama hivi. Kurudi kwenye swali lako hapa, nadhani kuongelea kwenye wachezaji, kila mtu kasikia, kwa sababu kwenye mpira kunahitaji yani akili ikae vizuri. Unaona maneno ambayo alikuwa anatupa, nadhani wachezaji wamewachukua na watafanyia kazi. Unaona, na tunamshukuru kwa kuchina na kukaa naye hapa kwa maneno moja mbili tatu, ili na sisi tujue mpira sio kwamba eti tunacheza mpira eti tunamalizia pale. Hapana, kuna mambo mengine atakao tuwafanye.
Okay. Mimi na maswali mawili. Moja nahisi kwako, lakini lingine kwa kocha au kiongozi yote ambaye ataweza kunijibu. La kwanza kwamba kwa nyie kama wachezaji mnahisi michezo ambayo mmepoteza ni kwa sababu mlipoteza amini kujiamini? Wenyewe michezo ambayo mmepoteza mpaka sasa hivi Yanga, mlipoteza ile confidence uwanjani. Ile la kwanza kwako. La pili kwa kocha, unahisi umeanza kupata wasiwasi wa kulipoteza kombe mpaka kumtafuta mwanasaikolojia kwa ajili ya kuja kuwajengea wachezaji ile confidence ya kujiamini uwanjani kwa sababu ya michezo iliyobakia, au ni nini umekifikiria hasa? Kwa sababu kama ni mambo ya maisha na nini, nahisi sio mchezo wa kwanza huu. Umekuja umeanza ligi mwanzoni vizuri, hatukuwahi kuliona hili na tunajua maisha yanaendelea. Labda wasiwasi wako kwamba hili kombe naweza nikalipoteza, na wachezaji kwa sababu wamepoteza baadhi ya michezo wameanza kupoteza ile confidence kwamba la tunalipoteza. Hilo ni kwako. Na labda tuanze na kwa Msoko kunijibu swali langu.
Okay, hapa naweza kusema hivi, yani sisi kama Yanga, unajua sisi yani sisi kwetu kama Yanga kudraw sisi tumelose. Tukidraw tu sisi tumelose.
Okay.
Tunaona kama tumelose. Kwa sababu ukiingia Yanga yani nataka ujue kabisa, yani ukiingia uwanjani.
Tuliwaza kufuatana na nguvu yetu. Na kipindi ya kwanza tunamaliza tuko vizuri, tunaanza kipindi ya pili inapita vizuri vile vile. Leo hii namna tuko naendelea, nadhani kama mambo yote inaweza ikafikia. Mambo inaweza kufikia sababu gani? Hatuwezi tena kusema kama tujifiche. Hatuwezi tena kusema kama tujifiche ya kuona kama hatuwezi beba kikombe. Hatuwezi jificha kufatana na namna tunaendelea, namna timu wachezaji wanajitolea, namna gani wale wachezaji. Si ndio ile kila mara mlikuwa nauliza sababu gani hao wachezaji wako hivi, sababu gani iko hivi? Sababu si mnasikia hapa. Ile njo tulianza nao tokea mwanzo. Mie sinalipatiaka mfano siku moja kule, mimi naamka asubuhi. Unaona mtoto mdogo wakati unatoka mtumbo ya mama yako, uko na miaka miezi 3 4, mtoto yuko anaangalia macho hivi. Anacheka. Analia, analia. Na ule mtoto ule iko nawaza vitu mingi, iko naona vitu mingi yenye mingi. Akaona kama baba yake kila siku ule mtoto baba yake anavuta sigareti, iko anavuta sigareti. Mara mingi ule mtoto naye atavuta sigareti. Iko na mwezi huyu moya. Unasikia? Sasa shie Yanga tulikuwa sio ule mtoto hivi, tunaangalia watu wote. Wakati tunawaangalia leo hii, kama hakuna mpango wa kufanyizia Yanga, nadhani hatungepoteza hata machi hii moya, hatungepoteza mechi. Mipango leo ndio inatuia mnani, inatuia vitu mingi. Me ila kisi nawaambia hapa, tunakwenda tunaenda na ile objectif mpaka mechi ya mwisho tarehe 28 tutaicheza na yasho yetu yote. Mechi ya FA tutacheza na yasho yetu yote. Sababu gani? Wakati mpaka leo hawaamua Hawayatutoa FA, sio sababu gani hatuwezi kutia ile objectif ya kuendelea tubebe FA. So leo hakuna wote aliamua ligi. Sababu gani hatuwezi endelea na ile objectif na shie ligi tuibebe? Unasikia? Njoo ile naona kama kufuatana na wachezaji wetu, program ya wale 32 tunao, nadhani kama kunaweza kuwa atuseme mabadiliko, ile wanaita tremblement de terre. Tremblement de terre. Nani natingizika?
Tetemeko ule.
Eh?
Mtetemeko.
Mtetemeko. Hii mgia, mtetemeko. Sababu wale wachezaji wangu wale mtajionea, hawezi acha tai moyo mpaka mwisho, mpaka mwisho. Na njoo ile naomba viongozi wa mpira, viongozi wa mpira ni nini? Viongozi wa mpira si TFF na ile board league, eh? Bodi ya ligi wafanye bitu jamaa, wafanye bitu gisi napashwa kufanyika. Niwapatie mpango mwingine watoto hapa sasa hivi. Tunacheza mechi tarehe 20, 30. Wanatutilia mechi tarehe 31. Tucheze Mwanza. Utoke Mwanza tarehe 3 ucheze Ndanda. Mtwara. Sisi tunacheza na Ndanda. Tunacheza na Ndanda. Hey, tunaenda Mtwara. Unaenda kucheza bila mazoezi. Sekretari anatoka kuniambia hapa, anatoka kuambia kuhusu wabadilishe mechi ya FA batie tarehe 28. Programu ya mechi ya FA ni 28, 29, 30, 31 njo FA. Oh, hakuna, tulishafahamu mpango hawezi kubadilika. Simba anacheza mechi Lipuli, anaenda kucheza stand siku 6 na iko na mamechi 7 10 haikucheza. Messi tunatoka Tanga tunaenda Singida, tunarudia Tanga siku 7 tunacheza mechi hii 3. Unajionea? Sasa we, mimi siwezi kuweza kusema mimi niko tajiri wakati naenda kule Morogoro, nafika na bunduki yangu papa ku benki, naua watu, natoa pesa, mimi naenda kukaa nani kule wanaita Arusha, na pesa yangu naanja kuwa vizuri, nasema niko tajiri. Mimi tajiri naua watu? No, hauwezi beba kikombe kwa kisi ya kufanya vitu ya hivi. Siwezi furahi. Siwezi furahi nibebe kikombe sababu walinisaidia hapa, sababu nalifanya hivi, sababu ilikuwa hivi, sababu ilikuwa hivi. Hakuna. Hakuna. Hawezi kubeba kikombe vile. Hawezi kubeba kikombe vile. Njoo ile mimi naona kama inafaa leo niseme. Inafaa niseme. Mimi sisemi kitu hata moja ya uongo, ila sio vizuri kuacha mpango huyu. Mimi kitu inanihuzikisha sana ni mambo wanatutilia ile. Unatoka tarehe kule Mwanza, unacheza FA. Kesho yako unakamata ndege au njia, unasafiri, wachezaji wafanye mazoezi. Kesho kutwa unakamata tena gari, unasafiri, unafika magharibi, wachezaji wanachoka, hawafanye mazoezi. Kesho kutwa yake utafanya mazoezi je? Utacheza mechi je? Mwili huyu, wale watu wa TFF, wa Board League, hawajui kama ukacheza mechi leo, hii chupa hii, wakati unacheza mechi, si chupa iko hivi. Wakati mechi inamalizika, hii chupa inakuwa na vile mchanga inajaa. Mchanga ni nini? Asidi yenye mtu anazaa ndani ya mwili. Hii asidi kwa wewe kuitosha, il faut saa 72 ndio asidi itoke kwa mwili. Ndio ile mnaona akasema hawezi cheza mechi kama saa 72 ienea. Me ile asidi kwa hiyo kutoka, kuko kazi unapaswa fanya kwa kutoa asidi. Kama unapumzika tu fanya asidi haitoke. Unapaswa fanya mazoezi special, mazoezi ya kutoa asidi. Sasa wewe unatoka kule siku mbili uko na asidi kumwili, au ufanye mazoezi, siku ya 4 ucheze. Ni unacheza na hii asidi yote mwili. Hawajui ile. Hawajui.
Au wanajua au hawajue au wanafanya kusudi. Unasikia? Sasa ile mtaenda aye kusema sema tupigane, oh nani huyu abebe kikombe, wakati mmoja anacheza vile, mwingine yeye anapumzika siku 5 kwa yeye kwenda kucheza stand, alicheza Lipuli kule. Ni watoto kidogo, mkawatingiza sana wanaanguka, wanaweza kuvunjika mkono. Hapana, mwapumzishe.